What's up guys? Ndani ya kipindi chenu cha fitness leo na mada fupi kidogo ya kuongea na nyinyi. Nami sport and nutritionist Mbaraka Mbwambo. Leo nataka nijibu swali moja ambalo naulizwa sana na watu wengi. Wengi wanakuja kwenye DM za Instagram page BPI Sports pamoja na Muba One the Only One. Ni protein gani naweza kutumia nikajaa haraka? Jibu moja short and clear ni kwamba hakuna protein utakayoitumia ukajaa haraka. A process ni kitu cha kufanyiwa awamu. Kama vile mtoto anapozaliwa ananyonya maziwa ya mama na anakula baadhi ya vyakula anavyoruhusiwa kwa kipindi hicho, lakini anakuwa taratibu. Huwezi kulazimisha mtoto wa miaka 5 alafu mtoto atakayezaliwa leo akafanana na mtoto wa miaka 5, haiwezekani. Kwa hiyo protini utakayoitumia kukujaza haraka haipo wala haijawahi kutengenezwa, ila ziko protini ambazo utakazozitumia na kwa mpangilio mzuri wa mazoezi na chakula unaweza kufika kwenye yale malengo yako, lakini sio kwa no shortcuts. Na shortcuts siku zote zinaleta madhara. Kwa hivyo neno protini inayojaza haraka haipo na haijawahi kutengenezwa. Kama utachukua shortcut ya kutumia vitu ambavyo vimekatazwa, ambavyo vina athari na vina matatizo kwa afya yako, pengine unaweza ukatumia njia hiyo, lakini sio salama, na protini inayojaza haraka bado haipo. Bila kusahau vyakula unavyovila. Usiulize tu protini inayojaza haraka wakati huo chakula chako unachokila kwa siku hata mayai mawili hayafiki. Muda huo utakuwa unautumia kwa kuupoteza. Ili uweze kufika yale malengo yako na kumila chakula na lishe ya mwili wako, ni lazima upige mahesabu ambayo kitaalamu tunaita macronutrients needed, ili tujue mwili wako unahitaji wanga kiasi gani, protini kiasi gani na fats kiasi gani. Sasa unaweza ukanunua protini lakini lishe yako iko chini. Let's say basic, mtu anayefanya fitness kwa siku anatakiwa asikose chini ya mayai 8. Basic, hiyo ni kawaida. Unataka maajabu zaidi sasa ya kufika kwenye goals zako na kuweza kurecover haraka kuanzia mayai 12 na kuendelea. Sasa kama huwezi kufika tu mayai 8 kwa siku au mayai 4 kwa siku, hata ukichukua protein ni muda unaopoteza, hutaweza kufika kwenye yale malengo. Kwa hiyo protini inayojaza haraka haipo na haijawahi kutengenezwa, ila ziko protini ambazo ukitumia kufuatana na mpangilio mzuri wa chakula na mazoezi zitakufikisha kule unapotaka, lakini lazima uwe na subra na lazima uwe na consistency, mwendelezo wa kile unachokifanya. Wako Sport Nutritionist Mbaraka Mbwambo, tukutane kipindi kingine next time.